Mpendwa mtazamaji, ningependa tushirikiane tena katika kujifunza mambo yale yanayohusu makosa 104 ya waume na wake. Nilikwisha kukueleza ya kwamba nilipokuwa nafanya utafiti nilikuja kugundua makosa 104 ya waume na wake ambayo yanafanya ndoa kuvunjika. Makosa ya mwanaume ni 60 na mwanamke ni 48. Sasa nitaendelea na mfululizo wa mafundisho hayo. Tulikwisha kujifunza juu ya makosa ya waume na wake. Kwa mwanaume tumekwisha kujifunza makosa matatu. Na sasa ninaenda kosa la 4 la mwanamume. Akina mama waliponiandikia juu ya makosa ambayo wangependa waume warekebishe, walisema kosa la 4 ni kuwa kuna wanaume wengi ambao wanapendelea vitendo vya uasherati. Ni jambo la kusikitisha kuona hata watu ambao wanakiri kwamba wameokoka wanapatikana na mpango wa kando. Kwa nini makosa kama hayo yanatendeka? Kulingana na Biblia inasema ya kwamba tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha haya ndiyo inafanya mtu kupotea. Hebu niseme hivi, katika Biblia inatuambia katika Wakorintho wa kwanza 7. Katika Wakorintho wa kwanza 7 inaonyesha jambo ambalo linapasa kuzingatiwa na mwanaume ili aweze kuepuka vitendo vya uasherati. Lakini licha ya kufanya hayo, utapata ya kwamba kuna mwanamume ameoa wake wawili ama watatu na baadaye anapatikana kwa mpango wa kando. Ni vipi Biblia inashauri? Kwanza, Mungu alipotoa amri 10, amri ya 7 inasema usizini. Amri hiyo Mungu alipeana ili kulinda ndoa, kufanya mume atosheke na mkewe na mke atosheke na mumewe. Sasa Wakorintho 7, wa kwanza 7 fungu la kwanza mpaka la 3, Paulo alipowaandikia Wakorintho akawaambia, kwa sababu ya mambo mlioniandikia, kwa sababu ya mambo yale mlioniandikia, ningesema ya kwamba haifai mwanamume kumgusa mwanamke, lakini kwa sababu ya uasherati inamfaa kila mume kuwa na mkewe na mke kuwa na mumewe. Jambo hilo likizingatiwa, mpango wa kando hautapatikana na hakutaonekana na mwanamke kamwe wa kulalamika kwamba mumewe anapendelea vitendo vya uasherati. Sasa Biblia inasemaje tena? Ndiyo tuweze kuepuka vitendo hivyo vya uasherati, au ndiyo mwanamume aweze kuepuka vitendo vya uasherati. Ni vipi Biblia inasema? Enda pamoja nami katika Mithali sura ya 5. Niko katika Mithali sura ya 5, alafu uende mstari ule wa 15 hadi 20. Mithali ni 5:15 hadi 20, inasema yafuatayo: unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Fungu la 16, je, chemchemi zako sitawanywe mbali na mito ya maji katika njia kuu? Fungu la 17 inasema, yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Yaani mwanaume, ukienda katika Biblia ya Habari Njema iliyoandikwa na maaskofu wa kanisa la Katoliki, fungu hili badala ya kuwa ameandika unywe maji ya birika lako mwenyewe, wanasema ya kwamba mkeo ndiyo kisima chako, mkeo ndiyo sawa na birika lako. Kwa njia nyingine, maana hii ni mithali, ni kwamba inaambia mwanamume atosheke na mke wake mwenyewe. Alafu ukienda mstari wa 17 inasema yawe yako mwenyewe, kumaanisha kwamba mwanamume mkewe awe ni wake mwenyewe, asiwe wa mwingine. Na kwa hivyo ikiwa Mungu ameagiza hivi, Basi ni kusema ya kwamba haifai kupatikane mwanamume wa kwenda kwa mke wa mwingine au kwa binti ya mwenyewe. Akina mama hawapendezwi na jambo hili, na ndio wanasema wanaume, rekebisheni jambo hili la kuwa waasherati. Kila mwanamume ajitenge na vitendo vya uasherati. Ukienda mstari wa 18 Mithali 5 inasema, chemchemi yako ibarikiwe nawe umfurahie mke wa ujana wako. Chemchemi hiyo ni mithali, ni kumaanisha utosheleshwe na mke wako. Utosheleshwe ni mume anaambiwa tosheka na mke wako, na yeye awe ni yeye peke yake wa kukutosheleza. Alafu ndio fungu la 19 nasema ni ajala apendaye na paa apendezaye, masiwa yake ya kutoza siku zote, na kwa upendo wake ushangilia daima. Kwamba mwanamume atoseke na maziwa ya mkewe. Maziwa hapa kwa lugha nyingine ni matiti. Kwamba mwanamume atosheke na yale matiti ya mkewe. Kuna wakati fulani ilikuwa ni jambo la kuaibisha sana, mwalimu fulani na mkewe walikuwa wanafundisha shule ya kikanisa. Yule mwalimu mwanamume akaona vile binti mwanafunzi ana matiti yaliyosimama, akayaguza. Bahati mbaya akaonekana, akafutwa kazi. Kwa sababu gani? Ya kuguza maziwa ya mwanafunzi au matiti ya mwanafunzi. Ndio hapa Biblia inasema ya kwamba utosheke na matiti ya mkeo. Lakini wakati mwingine nashangaza sana kuona wanaume wanakimbilia mabinti wenye matiti yaliyosimama. Ni sawa, lakini naomba mume wa namna hiyo akumbuke hata mkewe kabla ya kumuoa matiti yake alisimama, na Mungu akawabariki. Kadiri mama anavyoendelea kunyonyesha ndivyo matiti yanaanguka pole pole, na kule kuanguka ni mibaraka. Sasa swali lingekuwa hivi kwa mwanamume anayetamani matiti yaliyosimama, swali ni hili: je, mkeo matiti kuanguka hukufurahia ama ulitamani asipate mtoto ndio matiti yaendelee kusimama ili yafurahie? La hasa, haipaswi kuwa hivyo. Mama kupata mtoto akinyonyesha matiti akianguka ni furaha kwa mama, ni furaha kwa baba watoto. Kwa hivyo ningesema ya kwamba ili nyumba ipate kuwa salama, maana nyumba nyingi zimevunjika kama matokeo ya mwanamume kupatikana na mpango wa kando. Nyumba nyingi zimeharibika. Kuna akina mama wengi wanajisikia kwamba hawawezi kuvumilia wakiona waume zao wanavyotoka nje, na kile wanachoenda kutafuta nje ni nini? Wahenga wakasema mke ni nguo. Kumaanisha hivi, hata kama ni suti ya shilingi 5,000 ama 20,000, sote ni suti, sote ni nguo. Mwanamke mweupe, mwanamke mweusi, mwanamke mwembamba, mwanamke mnono, wote ni wanawake. Alafu mstari wa 20 nasema kwa Mithali 5, mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukumbatia kifua cha mgeni? Kwa maana njia za mwanadamu si mbele za macho ya Bwana, na mienendo yake yote haitafakari. Kwa hivyo kile ningesema ni ya kwamba wewe mwanamume unaulizwa, mbona unashangilia? Mbona unashangilia kukumbatia kifua cha mgeni? Mbona unashangilia kukumbatia kifua, au kwa njia nyingine, mbona unashangilia kukamata matiti ya wake za wenyewe au mabinti za wenyewe? Ili kufanya nyumba iwe na furaha, ni vizuri kila mwanamume, kama Biblia isemavyo, atosheke na mkewe. Na Biblia inatushauri kufuata mifano iliyo hai, kama Yusufu alishawishiwa na mke wa Potifaro alale naye, hakukuwa na mtu mwingine, lakini Yusufu akakataa. Hayo yakaandikwa ili afunze mwanaume yoyote kujua ya kwamba si lazima ulale na mke wa mwenyewe kwa sababu amekutaka. Una uwezo wa kusema la. Mungu amekupa uwezo wa kuamua. Kila mmoja wetu amepewa uwezo wa kuamua, wa kusema la kwa lililo baya na kusema ndiyo kwa lililo njema. Kwa hivyo ninapomaliza nataka niseme hivi. Ndio inawezekana kuna mwanamume anatoka nje kwa sababu mke amemkatalia lile Tendo la ndoa. Yaani mke anakatalia mumewe tendo la ndoa mpaka mume analazimika kutoka nje. Sasa Biblia inashauri nini? Wakorintho wa kwanza 7 fungu la 3 inasema, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Kila mmoja ampe mwenzake haki yake. Kama ni mume ampe mkewe haki yake, kama ni mke ampe mumewe haki yake. Hiyo ni kama mithali, ni kumaanisha ya kwamba kila mume asinyime mkewe lile tendo la ndoa. Hata hapa Biblia inasema, fungu la 4 inasema, mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraka kwa kusali, mkajiane tena shetani asiye kuwajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Biblia imesema usinyimane. Inawezekana mwanamume ametoka nje kwa sababu mkewe anamkatalia tendo la ndoa. Sasa angalia we mama, ukinyima mumeo haki ya ndoa ataenda nje na atapatwa na magonjwa, na akipatwa atakuletea, utakufa na yeye atakufa, na muache watoto wenu mayatima. Kuna watu wengi wamekufa na ukimwi, na ukimwi hauwezi kumpata mtu bila kwenda kuutafuta. Kwa hivyo ninapomalizia fundisho hili, nasema ya kwamba kila mmoja ajifunze kuwa mwaminifu kwa mwenzake. Mume uwe mwaminifu kwa mkeo, nawe mke uwe mwaminifu kwa mumeo, ili kufanya ndoa isimame imara, kufanya nyumba iwe ni ya kufurahiwa. Kila mmoja atosheke na mwenzake. Mume tosheka na mkeo, mke tosheka na mumeo, na kukufanya hivyo basi mtadumisha haki ya ndoa na nyumba yenu itasimama. Nasema asanteni kwa kunisikiliza. Baadaye nitakuja kuingilia fundisho lenye kuonyesha makosa ya wanawake. Nitaacha mahali niliachia. Asante kwa kunisikiliza.